Aya,
Ndoto zangu toka zamani mtu kama we atanipa burudani.
zilikuwaje? Ah, ah. Sema basi nisikie.
Oh baby,
On the mic, MC Kato Kisha.
Ah, ah, ah. We baby.
Oh baby,
Aha. Zote zako hizo shemeji, zote zako hizo. Ah, baby.
Oh baby,
Mm-mm.
nasikia baridi mimi.
Baby.
Oh baby,
Aha.
nasikia baridi mimi.
Nimeandaa zawadi, inawezekana isiwe conventional, ila kwa kufikiria kwangu na kwa kung'amua kote katika hii miaka 7, kasema kuna zawadi nyingi ambazo tushai kumpa na yeye kunipa. Katika kuwaza kwangu kuna hiki nimemwandalia, naomba ukipokee.
On the mic, MC Kato Kisha.
Naomba ufungue utuambie ndani kuna nini.
Baby, I do this for you.
It's the kids, baby.
Nahisi niko kwenye njozi, huba menkolea, kuamka sitamani. Yeah. Tena nakusi ulilinde penzi, mwenzako nimenogewa, hoitabani, na hata nikiumwa wendo na nitibu.
On the mic, MC Kato Kisha.
Asante. Mikononi mwako sijui umebeba nini?
Rozari Takatifu.
Okay, asante. Hii rozari ni inaashiria siku ya Jumatatu. Jumatatu kwa kawaida ni siku ya mwanzo wa wiki, na katika yote nadhani hata yeye mwenyewe atakuwa shahidi, katika yote Mungu alikuwa wa kwanza. Katika kila hatua tuliyoipiga mpaka kufika hapa, ni Mungu alikuwa upande wetu. Basi hii ni kumkumbusha kabla ya chochote, Mungu kwanza. Asante.
On the mic, MC Kato Kisha.
Oh baby,
Teddy B.
No. Mimi nakuchagua wewe, wewe uwe wangu.
Okay. Ndani umeona nini?
Shilingi 50.
Asante. Kwa jicho la kawaida utasema ni kidogo. Ni kweli ni kidogo. Kwa sasa hivi kwenye malipo yetu ya kawaida tunategemea shilingi 50 ndio ya malipo. Basi hii ni kumkumbusha mwenzangu kwamba kidogo kidogo ndio kinajaza kibaba.
On the mic, MC Kato Kisha.
Asante. Asante. Unaona nini? Hamna eh? Okay. Hiyo ni siku ya Jumatano. Kwa hali ya kawaida umemwomba Mungu, ukaanza harakati za maisha, ukapata kidogo. Expectation ni kwamba kesho utapata kikubwa zaidi, si ndio eh?
On the mic, MC Kato Kisha.
Basi kuna siku za kukosa. Basi tukikosa tumrudie Mungu, tusikate tamaa. Tumwambie Mungu asante hata kwa hiki ambacho hatujapata leo, tunaamini kesho tuna kikubwa ambacho tunakuja. Unaona nini? Okay. Kuna shilingi 1,000. Hiyo ni siku ya Alhamis. Tulisali, tukapata kidogo, tukakosa, tukapata kikubwa kidogo zaidi ya kile ambacho tulikipata mwanzoni.
On the mic, MC Kato Kisha.
Tusikate tamaa pale tunapokosa, tuongeze juhudi, tutakipata zaidi.
Mungu wetu anatupenda. Okay. Hii ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ina shilingi ngapi?
10,000.
Okay. Kwa pesa ya Tanzania sasa hivi huwezi ukapata milioni 1, huwezi ukapata milioni 10 bila kuwa na 10,000. Kwa hii inaashiria wingi wa vile tukiweka nguvu, tukimwomba Mungu tutavipata. Kwa hii inaashiria pesa nyingi. Kwa tutapata. Tusikate tamaa.
MC Kato Kisha.
Sasa hii inaashiria siku ya Jumamosi. Sasa hii usifungue. Ehe. Haifunguliwi kwa sababu wakati tunasoma mafundisho tuliambiwa ndoa ni kati ya watu wawili na watatu. Wawili ni mimi na wewe, watatu mimi na wewe na Mungu. Kwa hiyo yale ya kwetu tumpelekee Mungu na sio watu. Asante. Haya, hii ni siku ya Jumapili. Sijui kuna nini?
On the mic, MC Kato
Mchele.
Okay.
Kisha.
Kwa Watanzania wengi Jumapili ni siku ya pilau, si ndio eh? Yes. Siku ya pilau wakati tunakuwa ni siku ya furaha. Watoto wote wanakusanyika pale jikoni, wanakuwa na mwangalia angalia mama, na ni siku ya furaha. Maana yake kwetu pilau itakuwa nyingi, furaha ni nyingi. Mungu ajalie.
In my mind, babe, is where you spend most of your time.